Kila mnafiki
Atavuna anachokipanda. Yeah.
Allan Okello ndani ya Young Africans ametambulishwa juzi majira ya saa 5 usiku na amekuwa akihusishwa na wengine wakimhusisha na klabu ya Simba na Yanga kwamba Simba mlikuwa mlianza kumtaka, lakini rais wa klabu ya Young Africans kama amewazidi dau na ameweza kuvunja mkataba wake wa miezi 6. Hii kuna namna miaka hivi karibuni imeonekana kama Young Africans wanawazidi nyie kwenye pande za usajili.
Mimi napenda kusema kitu kimoja, waandishi na wachambuzi wenu, kila timu ifanye usajili wake. Wewe ukiwa kama mwandishi unaniuliza swali hili, ni kwamba huifuatilii Simba, wewe unaifuatilia Yanga tu.
Nafuatilia wote.
No. Wewe hufuatilii Simba. Ungekuwa unafuatilia Simba, hili swali usingeniuliza.
Kwa nini?
Swali zuri sana bro. Nieleze mahali kiongozi wa Simba ametamka kwamba ana mpango wa kumsajili Allan Okello. Ukinijibu hilo swali ndio nitakwambia kwa nini Allan Okello ameenda Yanga.
Kwani kuna mahali kipindi Rushine De Reuck alivyotangazwa Simba alisema?
Nani?
Simba walisema kama wanamtaka Rushine De Reuck ndani ya kikosi chao.
Walisema?
Walisema wapi mzee?
Walisema wanamtaka Rushdi, walisema. Tena alisema kocha mwenyewe ile South Africa alisema, na ikajulikana kwamba Rushdi anatakiwa kuja Simba. Lakini nielezeni ni wapi Okello ametajwa? Wacha viongozi, msemaji wetu tu kusema kwamba tuna mpango na Okello. Mkinieleza hapo sasa hivi hilo swali naomba nilijibu. Lakini kama hamkunieleza hilo swali sitaki kulijibu. Hatujawahi, hatujafikiria wala hatujawazia kumsajili Okello. Ngoja nikuulize swali la karibu. Simekuja hapa mkauliza maswala ya Chama hapa. Kwamba Chama anasajiliwa na Simba. Nikawaambia nini? Hakuna kiongozi wa Simba yoyote ametangaza kwamba anamtaka Chama. Chama mnamsema nyinyi waandishi wa habari, Chama wanamsema wachambuzi, Chama wanamsema mashabiki wenye mihemko midogo midogo wasiofikiria. Lakini mimi niligoma, mimi nikasema kwamba nasubiri kauli ya viongozi. Wakisema wanamtaka Chama, alafu Chama wakamkosa, ndipo nitapata jibu la kweli. Lakini hakuna mahali watu walisema wanamtaka Chama. Chama leo kwenye mazoezi ya wapi? Ya timu yake.
Singida.
Ya timu yake. Ameulizwa Ahmed Ally kwamba vipi leo? Leo kaulizwa asubuhi kuhusu Chama. Amejibu hakuna mahali tulio kufanya mazungumzo na Chama. Hizo ni habari mnazitengeneza nyinyi waandishi wa habari, mnakuja kutuuliza ili kututoa kwenye kuwatoa wapenzi wetu wa Simba, kututoa kwenye mudi, kututoa kwenye reli, tuonekane sisi mambumbumbu wenye tuna matatizo ya afya ya akili, wenye kujua ni watu wa Yanga tu nini.
Matatizo ya afya yake.
No, hayo sio maswali. Niulizeni swali ambalo kiongozi wetu ametamka, alafu mimi nikujibu. Lakini kiongozi wetu hajawahi kutamka neno hilo. Nyinyi leo mnaniuliza maswali ya Okello, mimi nijibu nini? Nijibu kiongozi wangu bwana?
Hamjawahi kumtaka
Hatujawahi kumtaka Okello.
na hamjamtamani.
Sio hatujui hata kama kumtamani mtu ni jambo la kawaida. Hata kama alimtamani, hata mwanaume anaweza kumtamani mwanamke na bado asimpate, au hata asimueleze kwamba nakupenda. Wale wamemtamani, lakini wale wameshikana wale ulisikia wanamtamani. Na hata kama wanamtamani, kuna walisikia wanamtaka. Na hata kama wanamtaka, kuna mahali walikotangaza kwamba wanamtaka.
Hawajasema.
Hawajasema. Hizo habari kwamba Simba wanamtaka Okello, nyinyi wewe umezitoa wapi?
Umepigwa.
Mmepigwa nyinyi waandishi, sio sisi. Mimi sipigwi hivyo.
Upigwe.
Mimi sipigwi hivyo. Ndio maana roho yangu burudani, mimi sipigwi hivyo. Mimi napigwa kwa kile ambacho nimekiona, alafu kikapeperuka. Hapo ndo mahali nitapigwa. Kwa mfano kama sasa hivi nikiambiwa kwamba Abrahamu anakwenda Yanga, alafu nibishe kweli akaenda, naweza nikawa nimepigwa. Kwa sababu tumeelezwa na viongozi kwamba ana mkataba na Simba.
Na Simba.
Ndio nimesema kama anakwenda ni makubaliano yao kati ya viongozi wa Yanga na wa Simba. Basi.
Yanga inawazidi wapi kwenye usajili sasa hapo mzee Kamwe?
Kwa vyombo vya habari.
Kwa mimi na
Kwa vyombo vya habari tu. Sababu hata juzi wamewasajili wakina nani hawa? Wanani wamesajiliwa juzi hawa? Wanatafuta mpaka pa kwenda hawa.
Wakina Andiboyeni au?
Ndiboyeni sijui nani wana Balla Conte sasa wanatafuta mpaka pa kwenda.
Balla Conte. Jana kakiwasha Balla Conte.
Sawa, amekiwasha sawa, amecheza. Lakini sio watu walikuwa wanatafuta mpaka pa kwenda. Lakini majina walivyotajwa wale tuliwajua kwamba ni wabovu. Tumekuja kuwaona juu ya meza kwamba ni wabovu. Kwa hiyo Yanga wanatuzidi kusajili kwa kupitia vyombo vya habari. Basi.
Mkipata habari mpaka mnaniuzi, mkipata habari za Yanga kwenu ni za muhimu, zina akili kuliko habari za Simba.
Kwa Simba.
Mkija kwangu nyinyi hamuniulizi mazuri ya Simba hata siku moja, mnaniuliza mazuri ya Yanga.
Basi tuongelee mazuri ya Simba.
Subiri kwanza. Hapana, mnaniuliza mazuri ya Yanga alafu mnatafuta mabaya ya Simba tu ndio mnaoniuliza. Simba kafeli hapa na mimi niseme kweli amefeli. Simba kafeli hapa na mimi niseme kweli amefeli. Haya, Simba kashindwa kumsajili Okelo na mimi niseme ndio. Simba wapuuzi sana, wameshindwa kusajili. Hapana, tafuteni na mazuri ya Simba yanayofanyika muyaseme, lakini msichafute tu mazuri ya Yanga mkayeka hadharani tena mkatulazimisha sisi wapenzi wa Simba tuyaongee. Mnatuchanganyia mazuri ya Yanga tuyaongee, mnatuchanganyia mazuri ya Simba, mazuri mabaya ya Simba pia sisi wapenzi wa Yanga, wa Simba tuyaongee.
Wapenzi wa Yanga tena mzee Kamwe.
Kwa sisi wapenzi wa Simba mnatuchagulia mazuri ya Yanga tuyaongee, yatafute sasa kama yapo, yatafute.
Tuongelee mazuri ya Simba. Kumbe hamna.
Hujajipanga no, si ndio?
Kumbe hamna.
Kama yapo yatafute, lakini ukujipanga kwa mazuri ya Simba, wewe umekuja hapo umejipanga kwa mabaya ya Simba na mazuri ya Yanga.
Tuzungumzie hili. Niliona kuna mahali ya kwamba miaka ya nyuma kulikuwa na katika ligi kuu Tanzania bara ambapo Simba ilibidi ashuke daraja ili mradi kwanza nitafute hapa. Simba tuanzie.
Sikuwa mtoto, sikuwa mtoto, nilikuwa ni mtu mzima na akili zangu.
Ulikuwa mtoto.
Ile mechi ilichezwa, ile mechi bala lake kwanza lilianzia ushirika,
Bara lake ilianza kwenye ushirika.
chuo cha ushirika, mechi ya ushirika, timu ya ushirika ya Moshi. Ilikuwa tukifungwa na ushirika au tukidraw na ushirika, hata tuwafunge Yanga
Mnashuka daraja.
tutashuka daraja. Mungu si Asumani, tukafunga ushirika goli 2-1, tukafunga ushirika tena.
Mkafunga.
Nakumbuka goli la pili limekutwa, riboni imekutwa ya Pitatino, sina kumbukumbu, naweza alipiga sijui ni Mogela, ikamkuta Pitatino, ikagonga mwamba, ikarudi, Pitatino akamalizia. Gebu Pita, Gebu Pita kikohozi kidogo samani, Gebu Pita akamalizia.
Pole.
Tukawa sasa tunahitaji ushindi kwa Yanga. Yanga ashinde awe bingwa, Yanga atoke draw awe bingwa, Simba atoke draw ashuke daraja,
Simba afungwe ashuke daraja.
Simba ashufungwe ashuke daraja. Pale ikawa ukubwa dawa, ukubwa dawa, tukawafunga Yanga goli, nakumbuka ilikuwa ni goli 2-1.
Kubwa kikatokea nini? Mkawafunga.
Tukashinda tukapita. Pale palionekana ukubwa wa hizi timu mbili, sababu wakati tunafunga Yanga uwezo wa kuwafunga Yanga tulikuwa hatuna, lakini tulishinda. Lakini vile vile kwenye miaka 90 sikumbuki, kiongozi akiwa mfadhili akiwa Azim Dewji, mfadhili akiwa Gulamali, Yanga walihitaji wachezaji wa kwenda kutuwakilisha klabu bingwa Afrika Mashariki. Simba nayo ilitoa wachezaji ikawapa Yanga, wakaenda wakapewa Yanga.
Kumbe msha kupeana wachezaji.
Nakumbuka sijui alikuwa ni Moja Liseki, sina kumbukumbu, unajua mimi kumbukumbu za mipira sinaga. Akawapa Yanga, Yanga akaenda akacheza, ndio akawa mabingwa. Unaelewa eh? Wakawa mabingwa.
Mabingwa.
Unaelewa eh? Ile ndio ilikuwa maana ya upinzani wa Simba na Yanga. Lakini ingetokea leo Yanga angeacha Simba ikafie mbali au Simba angeacha Yanga ikafie mbali.
Kwa nini hawaamini kwamba Simba iliweza kumfunga Yanga? Maana ni wanadai kwamba ile ilibieni ilikuwa ni lazima Simba amshuke daraja, kwamba kuna rushwa zilitokea.
Haikuhitaji rushwa, haikuhitaji rushwa, ilihitaji busara
Busara ya hekima.
za kitaasisi. Taasisi mbili kubwa Tanzania ambazo ndizo muhimili wa nchi. Ile ni busara ilitumika aidha kwa pande za viongozi wa vilabu, kwa pande za viongozi wa serikali, kwa pande za mashabiki, kwa pande za nini, walijua wenyewe, lakini ni subira ambayo ilitumika. Jambo,
Jambo, umepoa kinyonge au ndo kufungwa na Azam FC?
Tushazoea masikitiko, sasa tutafanyaje?
Mshazoea?
Ah, mimi nishakuwa sugu sasa hivi.
Mshakuwa sugu.
Nishakuwa sugu. Acha tupambane, siku akiamua tucheke tutacheka.
Siku wakiamua wao sasa mcheke.
Wakiamua tucheke tutacheka.
Sasa mna wao washakuwa wanapiga tu.
Yaani sasa hivi sisi tushakuwa underdog kwa Azam, tushakuwa underdog kwa Yanga, tushakuwa underdog kwa Singida. Sasa sisi tunapambana na timu ndogo ndogo huku, tuangalie matokeo yanasemaje.
Mnapambana na timu ndogo ndogo?
Tuangalie matokeo yanasemaje.
Umeshajikatia tamaa kabisa mzee Kamwe?
Mimi sijakata tamaa, bali nimeamua kujenga subira.
Au umejenga subra?
Nimejenga subira kwa sababu wenye mpira wao, wenye kuiongoza timu yao ndivyo walivyoamua kwamba tuwe hivi tuteseke, siku tukipata, wakiamua tupate raha tutapata raha basi.
Kuna bomu za ndani kabisa, inasemekana kuna bomu linakuja ambapo wana Simba kuna namna pengine labda mtavurugwa. Young Africans jana rais baada ya kuchukua kombe akawaambia wa mashabiki na klabu ya Young Africans kwamba kuna surprise ambayo ipo njiani inakuja na muda wote inaweza ikatangazwa. Ndani ya surprise hiyo amekuwa akihusishwa Morris Abraham wa kikosi chenu cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye amekuwa amefanya vizuri na mmemuimba sana Morris Abraham. Ikisemekana kwamba dirisha dogo la usajili ataenda mitaa ya Jangwani pale, na yeye ndo surprise yenyewe ambao wana Young Africans wameandaliwa. Endapo Morris Abraham kweli atatua katika klabu ya Young Africans itakuma kwa namna gani mzee Kamwe?
Usajili ni biashara, usajili ni maslahi. Kama Morris Abraham ameona maslahi ya Yanga yanamfaa, aende. Kama ameona alivyokuwa Simba kuna manufaa, abaki. Lakini kuna kitu kimoja tunasemaje? Sio kila kitu tufanye ni story. Kusajili wachezaji sio story, wala kuchukua mchezaji Simba kumpeleka Yanga isiwe story, wala kumchukua mchezaji Yanga kumleta Simba isiwe story.
Isiwe story.
Kwa hiyo wasione kila wanachokifanya kwao ni story kubwa kuliko mtu mwingine yeyote. Mbona wamesajili wachezaji juzi na leo wanatafuta pa kuwapeleka? Kuna leo wasemesha. Kwa hiyo wasipende kujitekenya alafu wakacheka wenyewe. Wao kama wanasajili, wanamsajili Abraham, wamsajili. Huyo Abraham ni mtu mzima, sio mtoto mdogo, anajua maslahi yake yanapatikana vipi, anajua wapi atapata maslahi mazuri, wapi hakuna maslahi, anajua wapi jina lake litakuwa kubwa, wapi jina lake litapotea. Kama ameona jina lake Simba lina faida, jina lake lina faida kwenda Yanga, hiyo sio tatizo. Unajua hii Yanga kujenga story story kila anapochukua mchezaji wa Simba story story story, inawafanya wapenzi wa Simba wanapata mwemko ambayo haipo. Kumbe sio story. Hivyo ni vitu duniani vipo. Hivyo ni vitu duniani vipo. Kwa kumsajili mchezaji kutoka timu moja kwenda timu nyingine hata kama ni timu kubwa, hiyo isiwe story. Kwa hiyo kama wanaamua kusajili wasajili, kama wanaamua kumwacha wamwache. Sisi kama tunaendelea kuwa naye tuendelee kuwa naye, kama tunaendelea kusema hatumtaki aende, basi aende. Hayo ndio maisha yanayotakiwa.
Jana mtani kachukua kombe Mapinduzi 2026.
Sisi tumelishindwa.
Nyie?
Tumelishindwa.
Kuna namna ni kweli mliwakimbia msikutane nao finali?
Siwezi kusema ni ndio ama ni hapana, lakini Simba hawakuwa tayari kwa ajili ya mashindano.
Kwa nini Simba hawakuwa tayari kwa ajili ya mashindano?
Nilianza kuwaona tangu mechi ya kwanza, hawakuwa tayari kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo kama hawakuwa tayari kwa ajili ya mashindano, walikuwa na kila sababu za kufanya kuhakikisha kwamba wanapumzika kabla ya mashindano kufika mwisho. Yeah.
Kwa jinsi ulivyoiona Young Africans jana, endapo nyie ndio mngefuzu fainali dhidi yao, kuna namna mngefungwa kama ilivyotokea kwa Azam FC, maana wao wameenda hatua za matuta.
Mimi siku zote, hata Simba iwe mbovu kiasi gani, hata Yanga iwe mbovu kiasi gani, hata Simba iwe nzuri kiasi gani, hata Yanga iwe nzuri kiasi gani, matokeo ya Simba na Yanga, japo tumeshafungwa mechi 6 mfululizo, lakini matokeo ya Simba na Yanga sio matokeo ya kutabiri. Yanatakiwa tuyaache, matokeo ndiyo yatakayoamua. Kwa hiyo kinaambiwa kwamba tungeingia finali tungefungwa, tungeenda kwenye penalty ama tungeshinda, matokeo ya Simba na Yanga hawezi kutabiri kwa mipango hiyo. Utakuwa unapoteza, unatumia, itakuwa ni matumizi mabaya ya utabiri.
Aishi Salum Manula jana kakiwasha na yeye ndo kapewa golikipa bora wa michuano hii ya Mapinduzi Cup. Mzee Kamwe, umemwona Aishi Salum Manula ambaye mmemwacha?
Sijawahi kumchukia Salum Manula, wala sijawahi kumsema Salum Manula vibaya, bali Salum Manula asiyeitwa upande wa pili,
Salum Manula sie?
Manula asiyeitwa upande wa pili mkakaa mkaongea, hana mfano Tanzania.
Kwani kuna Manula ambaye ameitwa upande wa pili watu wakakaa wakaongea?
Lakini Manula anayeitwa upande wa pili kuongea kabla ya mechi, alafu anaongea kwenye mechi, Hakuna mtu mwenye mateso kama Manula. Jana tulimwona Manula tunayemfahamu, lakini sio Manula yule aliyeitwa Chemba alafu akaingia kwenye mechi. Yule alikuwa ni Manula ambaye aliamua kuucheza mpira. Naona utakuwa umeshanielewa.
Kwa hiyo yaani huyu Manula ambaye anaitwa Chemba hii ndio sijaelewa bado mzee Kamwe.
Nataka usome mpaka D.
Mpaka niwe na D ngapi?
Ukiwa na D mbili ndio kama huna D mbili huwezi kuelewa.
Ndio nitaelewa. Basi nieleweshe kwa wale ambao hawana D mbili wenzangu.
Kuna vitu ambavyo vinahitaji ushahidi. Kuna vitu ambavyo vinahitaji maelezo. Kwa hivyo vinatakiwa vielezwe kwa kutumia D. Ukivieleza kwa kutumia C na B unajitafutia matatizo yasiyokuwa na msingi. Lakini Salum Manula wa kuitwa pembeni alafu ndo akacheze, sio Salum Manula wa ambaye hajaitwa pembeni akaamua kuingia uwanjani. Jana Salum Manula ambaye hakuitwa pembeni ili aende akacheze ni Salum Manula aliyeambiwa nenda akacheze bila kuitwa pembeni jana.
Jana hiyo.
Yeah.
Tumeona Ali Shaban Kamwe baada ya mechi ya nusu fainali ambapo mlicheza nyie dhidi ya Azam FC, mechi ikamalizika baada ya kufungwa dakika za jioni na Lameck Lawi pale, zikapita video kwamba ikionekana Ali Kamwe analia kwamba kuna namna akahuzunika na nyie kuondoka, kuna namna kama akakimbia. Baada ya kuona ile clip ikimuonyesha kwamba Ali Kamwe analia vile, wewe ile ulichukuliaje mzee Kamwe?
Ule ni unafiki wa kimpira tu.
Ni mnafiki.
Yule ni mnafiki wa kimpira. Sababu umesema tu alikuwa analia, lakini hukutaka kusikiliza maneno aliyokuwa anayaongea. Yalikuwa sio maneno ya kiungwana. Kwa hiyo ule ni unafiki wa mpira. Kwa hiyo yule machozi, unajua silaha ya mnafiki ni machozi yake mwenyewe. Kwa hiyo pale alikuwa kwenye unafiki wa mpira. Kwa hiyo ni machozi yake mwenyewe alikuwa anamsuta. Ungesikiliza Alikuwa anamsuta.
Machozi yake mwenyewe alikuwa anamsuta.
Ungesikiliza maneno alikuwa anaongea wakati analia, ungejua kwamba alikuwa anamaanisha nini. Yeah.
Kwa maana alikuwa anasema
Hakusema maneno mazuri. Hakusema maneno ya kiungwana. Hakusema maneno ya kiungwana. Kwa hiyo ndio kama hivyo. Yale ilikuwa ni machozi ya kinafiki.
Unaiona wapi Simba hii? Ya Steven Barker ametoa ripoti yake ya kwamba ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuna sehemu nne ambazo zinatakiwa zifanyiwe marekebisho, akitaja eneo la goalkeeper, akitaja beki wa kati na pamoja mshambuliaji. Hii ulivyoiona kwa jinsi ya Steven Barker alivyowasilisha na kwa upande wako unavyoona kikosi chako ni sawa?
Amesema maeneo manne: nyuma, golikipa, nyuma, katikati na mbele. Lakini sioni Simba mafanikio mwaka huu.
Huioni?
Sioni Simba yenye mafanikio mwaka huu.
Kwa nini?
Naiona Simba ambayo bado inaendelea kujipanga, tusubiri matokeo ya mwakani.
Kwa nini Simba mwaka huu huioni kabisa mzee Kamwe?
Hana yule kocha uwezo wa kuifanya Simba ibadilike ndani ya wiki moja, mbili, tatu, hana. Yule ni kocha wa kusubiri matokeo baadaye.
Kwa nini inaonekana kama mshajikatia tamaa?
Hapana. Mimi waga napenda kusemaga hivi.
Umenyoka.
Nimenyoka. Anayenichukia anichukie. Atakaye asiyenichukia atakuja kujua baadaye. Kuna watu nimeshaongea maneno mengi, watu wakawa wananichukia, wananifuata inbox, wananikashifu, mwisho wa siku wananiomba samahani. Mimi narudia kusema, wala sipepesi macho. Ikitokea tofauti itakuwa ni kushukuru, na ndicho tunachokiomba itokee tofauti na ninavyosema.
Na Albadiri ishasomwa, lakini mambo ni yale yale.
Lakini matokeo mema ya Simba tutayaona mwakani. Albadiri imesomwa kwa kuondoa wachawi, kwa kuondoa korofi. Naona imeshaanza kujibu. Wale vijana wa Yanga wale influencer nani wale wanaoita nani?
Wakina Godianga.
Wakina Godianga wako wapi tayari?
Si wapo Pemba kule
Washakimbizana, washakimbizwa tayari.
Wamekimbizwa?
Washakimbizwa tayari.
Hawapo.
Hawapo tena.
Mzee Kamwe.
Wameshindana na hela ya nani ya watani ile, wameongeza genchi, wamejiongezea genchi, ugomvi umetokea.
Wamepatana bwana, vishasuluhishwa mzee Kamwe.
Kama wamepatana sawa. Kama wamepatana jambo la kushukuru.
Albadiri imedunda.
Kama sio Albadili imedunda. Imeonyesha kwamba kila mnafiki atavuna anachokipanda. Yeah.